Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu makamu mwenyekiti Zanzibar, ndugu makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano, ndugu Rais wa Zanzibar, ndugu Waziri Mkuu, ndugu makamu wa kwanza wa Rais Zanzibar, makamu wa pili wa Rais Zanzibar, ndugu Kikwete, makamu mwenyekiti mstaafu na rais mstaafu, viongozi mbalimbali walioko madarakani, waliostaafu, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu na ndugu wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu. Kwanza ni shukurani ndugu mwenyekiti. Nichukue nafasi hii ndugu mwenyekiti nikushukuru sana kwa imani yako. Nikushukuru sana kwa matumaini yako kwangu. Nikushukuru sana kwa matarajio yako kwangu. Juzi jioni uliniita, nikawa najiuliza naitiwa nini. Nilipofika, unajua kwa kawaida kukutana na viongozi wakati mwingine mnaanza na maneno maneno, porojo porojo hivi kusalimiana, lakini nikaona mwambia rais, nimeitikia wito wako, nimekuja na niko tayari kukusikiliza. Rais akanikabidhi, akaniambia nataka uwe makamu mwenyekiti. Nikamwambia sina hiari zaidi ya kusema nakubali. Na nilikwenda na kitabu na kalamu. Nikamwambia niko tayari kukusikiliza. Nikamsikiliza kwa masaa mawili. Akanieleza mambo ya chama, mambo ya serikali, mambo ya wananchi, matarajio yake, anavyotaka nimsaidie. Napenda kukuhakikishia mwenyekiti, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kufikia matumaini yako. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kufanya kazi kwa bidii ya umakamu mwenyekiti. Na kwa lugha nyingine, kwa kifupi niseme sitakuangusha. Nichukue nafasi hii kuishukuru kamati kuu kwa kukubali kupitisha jina langu. Mngeweza kusema tunaofikiri hatoshi hivi, mkatoa na majina mengine, lakini mkakubali. Nawashukuru sana. Nawashukuru wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa kupitisha na kuidhinisha jina langu. Ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, asanteni sana. Lakini zaidi niwashukuru ninyi wajumbe wa mkutano mkuu kwa kunipa kura zote. Kwa kunipa kura zote mmenitwisha mzigo mzito. Mmeonyesha matumaini yenu kwangu. Mmeonyesha imani yenu kwangu. Na imani huzaa imani. Na mimi nitakitumikia chama changu na nitawatumikia wana CCM na Watanzania. Shukrani nyingine nazipeleka kwa makamu mwenyekiti mstaafu Mzee Mangula. Mzee, nakupongeza kwa kustaafu kwa heshima. Umefanya kazi iliyotukuka kwa chama chetu. Umekitumikia chama hiki muda mrefu sana. Mimi ni mwanafunzi wa Mzee Mangula.
Nimesikia Mzee Mangula alikuwa Kivukoni. Wakati akiwa Kivukoni mimi nilikuwa mwanafunzi. Kwa hiyo mkiyaona mazuri mengine nilionayo yametokana na Mzee Mangula, msingi ameujenga Mzee Mangula. Mzee Mangula nimekuwa naye kwenye vikao vya chama. Hatimaye Mzee Mangula alikuwa makamu mwenyekiti wangu akimsaidia mwenyekiti Kikwete, na mimi nikiwa katibu mkuu. Nimejifunza mengi kutoka kwake. Nakushukuru sana Mzee Mangula kwa mafunzo, kwa kunilea. Nakupongeza kwa kustaafu. Mwaka fulani niliwahi kwenda nchi moja, nilitumwa na Mzee Mwinyi kumwakilisha. Ilikuwa nchi ya Kiarabu, na Kiarabu changu si kizuri sana. Nikaenda kwenye kasri ya kiongozi. Kwenye ile kasri yameandikwa maneno, yameandikwa maneno vizuri sana. Nikamuuliza mwenyeji wangu, haya maneno yanasemaje? Akaniambia maneno yanasema hivi: kama aliyetangulia hakuondoka, wewe ungefikaje hapa? Kama Mangula asingeamua kustaafu, ningebaki kuwa mwanachama wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kuwa umestaafu na mimi nimefikiriwa, bahati nzuri wajumbe wa vikao vyote wameona ninastahili, nafaa na sifa, na leo nimechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwashukuru viongozi wote niliwahi kufanya nao kazi katika chama hiki, tangu baba wa taifa mpaka mwenyekiti Samia Suluhu Hassan, kwa kunipa nafasi ya kupata sifa nilizonazo. Sifa hizi zinatokana na wao, zinatokana na wana CCM wenzangu, lakini mapungufu yanatokana na mimi mwenyewe. Baada ya kutoa salamu hizo za shukurani, sasa niseme lifuatalo. Kazi yangu ya kwanza ningependa kuhakikishia ndugu mwenyekiti ni kukiimarisha hiki chama kiwe chama imara kinachokubalika, kinachoheshimika miongoni mwa Watanzania. Na ili chama kiwe imara, lazima demokrasia ndani ya chama iwe imara. Na ili demokrasia iwe imara, lazima tusimamie haki. Haki ya kuchaguliwa, haki ya kuchaguliwa na haki ya kuchagua, bila upendeleo, bila mizengwe, bila rushwa, bila umaarufu. Haki ya pili, haki ya kutoa mawazo. Lazima wanachama wawe huru kutoa mawazo. Hakuna mwenye hati miliki ya mawazo. Lazima tuwe tayari kumsikiliza kila mwanachama. Ndivyo tutakavyoweza Kuweza kumsikiliza kila mwananchi. Hata uamuzi ukifikiwa na kuupenda, unachotakiwa ni kuzingatia maamuzi, lakini kujitahidi na wewe kuendelea kujenga hoja ili maoni yako baadaye yakubalike. Kwa hiyo lazima tuhimize demokrasia. Lazima tusimamie demokrasia. Na wanachama wakimchagua mtu, kwani sisi nani wa kupinga? Inawezekana ukatokea sababu mbalimbali za kimaadili, lakini kimsingi wanachama wakimtaka mtu, wakimchagua, kwa tusimamie demokrasia, tulinde haki ya mtu kuchaguliwa na kuchagua. Tukiweza kuimarisha haki ndani ya CCM, tutaimarisha haki nje ya CCM. Nimemsikia mara kadhaa mwenyekiti wa chama kama rais wa Jamhuri ya Muungano, namfuatilia mara nyingi sana, akikosoa, akizungumzia umuhimu wa haki. Hata juzi juzi wakati anapokea ile ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, nilimsikia akizungumza, ingawaje baadhi ya watu, unajua siku hizi kuna mila na desturi ya kila kitu kugeuza geuza, kutafsiri tafsiri vibaya. Rais alisema hivi, vyeti peke yake si sifa. Maana yake ni kwamba vyeti lazima viende na uadilifu, vyeti viende na sifa, vyeti viende na uzoefu, vyeti viende na uhodari, na wakati mwingine vyeti viende na kukubalika. Sasa nimesikia wengine wanasema rais amesema bwana, vyeti sio muhimu, hata kama hujasoma takuajiri tu. Hakusema hivyo. Amesema vyeti sawa, lakini sio vyeti peke yake. Kwa hiyo lazima tudumishe demokrasia. Lazima tusimamie haki. Nchi hii inajulikana kwa haki, ndani na nje ya nchi. Ukienda Angola, Zimbabwe, Namibia, Vietnam, Komoro, Seychelles, Sao Tome, Watanzania tunajulikana kwa sababu moja tu, haki. Bahati mbaya Mzee Mwinyi hayuko hapa. Nimemsikia mara kadhaa akisema alipoteuliwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere kuwa balozi Misri, hati zake zilipokelewa na Rais Anwar Sadat wa Misri. Katika kupokea hati zake akasema, nafurahi kwamba umeteuliwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka Tanzania kuiwakilisha nchi yako katika Jamhuri ya Misri. Na ni kwa sababu moja tu, unatoka kwenye nchi inayosimamia haki, unatoka kwenye kiongozi anayesimamia haki. Kwa hiyo lazima tuwe mfano wa kusimamia na kutetea haki na kukataa dhulma ya kila aina. Jukumu langu la tatu, mwenyekiti, na kuahidi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ni serikali za CCM.
CCM si mali ya serikali, ila serikali hizi zinatokana na CCM. CCM hatupokei maelekezo kutoka serikalini. Serikali haiagizi CCM. CCM inaagiza serikali kupitia sera zake, ilani zake na ahadi zake zilizotolewa na viongozi mbalimbali, mgombea urais, mgombea mwenza, wabunge, madiwani. Ndio kazi yetu. Na wanaokwenda kuomba kura si serikali, ni CCM. Sasa serikali, msithubutu kutunyang'anya hiyo haki. Kazi ya kusimamia sera, kazi ya kusimamia ilani, kazi ya kusimamia maelekezo, kazi ya Chama cha Mapinduzi. Pale serikali inapofanya vizuri, ndugu mwenyekiti, kila mwana CCM ana wajibu wa kuisifia serikali, ana wajibu wa kuitetea serikali yake. Lakini pale serikali inapokuwa na kasoro, utekelezaji unapokuwa na mapungufu, wana CCM tuna wajibu wa kuwasemea wananchi kuhusu kasoro hizo. Na tusiseme kasoro kwa kufoka, tusiseme kasoro kwa kukejeli serikali zetu. Tuna vikao vya chama, watendaji wa serikali wako kwenye vikao vyetu vya chama, tutazungumza nao, tutawaambia, tutawaelekeza yale yanayosemwa na ilani. Na ni matumaini yangu, nimemsikia mara kadhaa Mzee Mkapa akisema semeni serikali ya CCM. Bahati mbaya siku hizi watu hawasemi sana juu ya serikali ya CCM au ilani ya CCM. Lazima muishike ilani vizuri na muisemee vizuri. Tuiunge mkono serikali. Si sawa kwa mwana CCM kwenda hadharani kuisema serikali yake vibaya, si sawa. Lakini CCM ina wajibu wa kuisimamia serikali. Na leo nimesoma katika marekebisho, ndugu mwenyekiti, ya katiba, inasema kila miezi 6 kutakuwa na vikao vya chama vya kutathmini utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Na hapo ndipo mahala pa kuzungumza. Watakuja watendaji wa serikali, watatoa maelezo. Wana CCM walio karibu na wananchi watasema mnafanya kazi vizuri, hongereni, au kuna kasoro hii, karekebisheni. Mwisho, ndugu mwenyekiti, chama hiki chama kikubwa. Chama hiki kina historia. Penda usipende, chama hiki kinakubalika na Watanzania. Lazima CCM ibaki kuwa masikio ya wananchi.
Tuwatembelee wananchi kwenye maeneo yao, tuwasikilize, tujenge utamaduni wa kutembelea wananchi na kuwasikiliza, na yale wanayotuambia tuyachukulie hatua. Tukifanya hivyo, wataendelea kutuchagua tu. Hawatachagua kwa sababu nyingine yote, lakini kwa sababu wanatambua na kujua kwamba tunawajali, tunajali shida zao na tunazifanyia kazi kwa njia ya kuzitatua. Leo ni siku yangu ya kushukuru. Si vizuri kusema mengi, tutakuwa na nafasi nyingi ya kuzungumza kwenye vikao ndani ya chama chetu, na hakika nitapata nafasi ya kutembelea mikoa, wilaya, kuzungumza na wanachama kwa niaba yako mwenyekiti. Na nikifika huko mkisikia ninasema, basi ninasema kwa niaba ya mwenyekiti, kwa sababu ndio katiba inavyosema. Sisemi yangu. Katiba inasema makamu mwenyekiti atafanya kazi kwa namna atakavyoagizwa na mwenyekiti. Kwa hiyo mkiona ninakuja, nina nguvu hivi kidogo ya mwenyekiti. Baada ya kusema hayo, nirudie tena mwenyekiti, nakushukuru sana. Asante sana.